Mtazamaji wa Concept TV bwana, leo tupo hapa Diamond Jubilee na kuna mambo mengi yamefanyika. Moja kati ya mambo ambayo yamefanyika ni pamoja na performance za wanamuziki, na hawa wanajiita Bana Bana Bakongo, wanatokea kule nchini Kongo. Lakini tuna mengi ya kuzungumza nao na utaweza kufahamu nini kile ambacho wanataka kukifanya siku za usoni, na wewe utaweza kujua nini ambacho unaweza kufahamu kutoka kwao. Bana, moja kwa moja nizungumze nao mawili matatu alafu tuendelee. Bana, mambo vipi? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Heritier Asali, ndio jina nifahamu kimuziki, Heritier Asali. Asali yao utamu. Yaani kilamba utoke.
Utamu. Ukilamba utoki.
Utoke kabisa yani.
Bana, ukiambiwa kwamba ukilamba utoki ni kwamba hata ukisikiliza zile ladha za muziki ambao wanautoa wa jamaa, ina maana utoki. Bana, hebu tupeni ladha kidogo ile asali yenyewe tujue iko vipi.
Mimi kwa tunawapa kitu kidogo mimi na ndugu yangu hapa inaitwa
Yeah.
Nelly.
Nelly.
Nelly, okay. Hebu tupeni kionjo basi nyimbo yote ile ambayo mmeitengeneza.
Nelly wangu mama fanya haraka urudishe moyo wangu mama, huku nilipo nitakufa, baka pressure pressure lazima wawazo, ukichelewa utanikuta.
Yeah.
Bana, ukichelewa utanikuta. Na huyu jamaa ndio asali, na hiyo ndio moja kati ya vionjo ambavyo wanavitoa hawa jamaa. Hawa ni Bana Bakongo kutokea nchini Kongo, au sio?
Ndio kabisa.
Bana, hebu tuambieni sasa kuna kitu gani kipi ambacho mnataka kukifanya kwa kipindi hiki
Tuna kitu kipya, nyimbo tatu mpya, nyimbo nzuri sana. Kuna moja tunapiga kama bongo flavor, nyingine tunapiga kama reggae, nyingine tunapiga kama rumba.
na mnatarajia kuzitoa lini?
Yaani tunatarajia sio mwisho wa mwaka huu, kadi ya mwisho mwisho wa Desemba hivi tutakuwa iko hewani.
Na mpaka sasa labda kuna nyimbo ngapi ambazo mmezitoa?
Mpaka sasa ziko nyimbo tano, mbili bado hatujazirusha mtandaoni, zingine sasa ziko studio bado hayamaliza mastering mixage.
Okay, na labda matarajio yenu sasa kwa ujumla, mna kipi ambacho mnataka kuambia mashabiki zenu?
Mashabiki waike tayari kupokea nyimbo zetu. Ziko nyimbo nzuri sana, ni za kucheza, watu watafurahi kwa sababu ni vitu vizuri, vitu vipya haviwahi kusikika Tanzania nzima. Yaani vitu vya kisasa, tunakuja na style mpya ya kisasa. Yaani mdundo fulani mtu akasikia akikaa nyumbani anasikia, ye mwenyewe anarizika.
Na mlishawahi kufanya matamasha labda?
Ndiyo tushafanya matamasha nyingi nyingi sana. Matamasha ziko nyingi tushafanya. Labda ndugu yangu ungejaribu kumuuliza Fred, pengine njoo angekueleza vizuri ili
Freddy, hebu tuambie kuna ni Freddy Mauzo anaitwa eh? Okay, hebu tuambie labda kuna matamasha mangapi ambayo mmeyafanya mpaka sasa?
Tukisema tuhesabu matamasha ni mengi sana. Yaani tumeshafanya vitu vingi sana kwenye matamasha, sawa. Vitu vyetu wenyewe tumeshafanya vitu vingi sana, lakini tuna lengo letu ni moja, kufika katika malengo ambayo tuliojiwekea sisi kama crew. Tupo kwenye chini ya uongozi wa Kmondo ambao ndio bendi yetu, lakini pia kila mtu anaruhusiwa kufanya harakati zake moja mbili tatu, yani kwamba kama kuna nyimbo yako ambayo unaweza ukafanya unafanya, kama kuna nyimbo ya bendi mnahusika kufanya wote kitu kimoja cha bendi na kinaenda. Lengo ni kutafuta upenyo. Na matamasha, kuhusu matamasha ni tunafanya sana. Yani sisi tunapiga sehemu tofauti tofauti na bendi yetu. Sijui mimi
Kwa maana nyinyi mpo katika bendi, si ndio maana yake?
tupo katika bendi, lakini pia kuna uwezekano wa kufanya vitu tofauti tofauti kwa solo artist au kwa bendi kwa ujumla.
Bendi inaitwa Kmondo Music.
Kmondo Music Band. Yes.
Bana, Kmondo Music ndio wanazalisha hivi vipaji. Labda hebu tupeni kionjo cha mwisho basi.
Chini ya teacher mwalimu, teacher wa Richard Mangostino.
Teacher. Okay, hebu tupeni kionjo cha mwisho basi ili tumalize hii nani yetu.
Yeah. Kama mkono nitakupa bai, nenda salama mpenzi, mimi nawe tutaonana. Kama busu Mi nitakubusu kupitia upepo mpenzi, pokea busu mwanana. Mimi kutwa nalia, sijua unalia kama mimi. Penzi Soraya, I will never forget you, my baby Soraya. You still in my heart. Vitu kama hivyo.